Zabibu ya Dodoma siku zote wakulima kilio chao kikubwa imekuwa ni soko, na zabibu nyingi sana imekuwa ikioza shambani. Wizara ya Kilimo tulikaa mimi na Mheshimiwa Waziri na wataalamu, tumekuja na mfumo ambao utatusaidia kutatua changamoto hii ya wakulima. Katika bajeti inayokuja ya mwaka 2022 2023, ndugu zangu, tunakwenda kujenga kupitia wizara storage facilities tatu kubwa. Tunazijenga kuanzia mwaka wa fedha unaokuja, ambazo maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba tunataka kumlinda mkulima na mwanguko wa bei na ukosefu wa masoko. Mkulima akilima zabibu yake ikakosa soko, anaichukua kupitia chama chake, wanakwenda kuichakata kwa grade ilionayo. Baada ya kupima sugar content, mchuzi wake utahifadhiwa, inakuwa kama stakabadhi ghalani tu, unahifadhiwa, anarudi zake nyumbani. Siku akipata soko la mchuzi wake, anakuja kuchukua mchuzi wake kwenye store kwa kuonyesha risiti yake. Kwa hiyo tunategemea baada ya muda mchache ujao zabibu za wakulima hazitaoza mashambani kwa kukosa soko. Kama serikali, hilo ndio tutaenda kulifanya kubwa. Tutajenga hizo sehemu za kuhifadhi mchuzi, na bahati nzuri wine mchuzi ule unavyozidi kukaa unazidi kuwa mzuri. Kwa hiyo nikishindwa leo kwa bei yako ya shilingi 1200 siuzi, na upeleka kuhifadhi. Siku nikijisikia kuuza nitauza, lakini leo hamna sauti hiyo. Kataa zikuozee shambani, ndio ilivyo hivi sasa. Kataa zikuozee shambani. Serikali ya Samia Suluhu Hassan katika kulitibu changamoto ya eneo hili imedhamiria sasa kwenda kuweka hizo huduma ambazo wakulima mtapata nafasi ya kuhifadhi mazao yenu katika mfumo wa mchuzi, na pale soko linapopatikana ndipo ambapo utakwenda kuuza.
Agenda 10:30. Kilimo ni biashara.